Takriban watu 4 wameuawa akiwemo chifu na afisa wa kimila katika shambulio la silaha huko Mboko tarafani Fizi. Mshalangwa London alifuatilia kwa ukaribu habari hii na kutuandalia ripoti hii.
Takriban watu wanne waliuawa wakati wa shambulio la watu wenye silaha usiku wa Jumamosi Juni tarehe 23 huko Mboko katika eneo la Tanganyika, tukiwa katika tarafa la Fizi huko Kivu Kusini. Miongoni mwa waliopoteza maisha ni Mwami Charles Nsimbi, mkuu wa kikundi cha Babungwe Nord na wakala kutoka kurugenzi kuu ya uhamiaji DGM pamoja na ofisa wa jeshi. Hali imekuwa tete katika eneo hilo tangu asubuhi, kwa usahihi zaidi katika muhimili wa Nundu Mboko tangu asubuhi baada ya taarifa ya kifo cha chifu wa eneo hilo. Kulingana na vyanzo vya ndani, marehemu akiwa na mkewe, kamanda wa FARDC katika eneo hilo na wakala wa DGM walikuwa walengwa wa shambulio la silaha mwendo wa saa 9 alasiri. Awali, mkuu wa sekta ya Tanganyika Miubakano Msaba alitangaza kuwa kamanda wa FARDC, wakala wa DGM na askari polisi wamekufa. Lakini mapema asubuhi vyanzo kadhaa vilithibitisha kifo cha Mwami Charles Nsimbi.
Jana tulilamuka muhali ya mbaya mu niveau ya Fizi, donc précisément Mboko. Unajua kwamba à partir ya juzi ma 20h30 balipiga watu masasi na la vraiment ndauza présence sont des militaires ndio walipiga masasi ba kwenye balikuwa na ikala un commandant, un garde du corps Mwami Simbi Charles, mais aussi na agent wa DGM. Maintenant kulamkia jana tukaapprendre que na mwami anakufa, donc pour le total leo iko ya 4 personnes dene balikufa na 2 blessés, yani garde du corps wa mwami na bibi yake. Nous comme nouvelle civile tuna déploré la situation parce que on ne s'attendait pas vraiment kama mwa 21e siècle tunaweza poza même mwami et les autres ba militaires bako pale kajua kuservir nchi, mais il faut kusignaler kwamba selon les informations tuko nayo en possession inaonesha kwamba que ya le commandant mwenye waliua sur place avait des problèmes, alikuwa na matatizo na wa militaire wabo, c'est comme ça que les militaires se sont vengés. Mais à notre niveau comme nouvelle civile, bwana journaliste, acha nikwambie kwamba on a alerté d'abord les autorités na tukamwambia kwamba il faut que pakuwe ma enquête sérieuse pour que kama ba bourreau walifanya ile kazi ile kitu bakamatiwa na bakuwe traduit en justice. Voilà quand même message, mais tuli appeler la population à kunani ku sagesse, mais néanmoins la comme société civile tulifanya 3 jours hakuna kazi, mais tu quand même seuls les ma organiser nani passation ya examen d'état ndio tuliautoriser, mais hakuna makazi mu niveau ya secteur ya Tanganyika. Voilà la situation. Nashukuru et que d'autres informations tutafournir par rapport na situation, na tunalia sana watu walitupotea, plus particulièrement Mwami Simbi.
Habari hizo zimethibitishwa na gavana wa Kivu Kusini Jean-Jacques Purusi ambaye anaomba kufunguliwa kwa uchunguzi. Amesema kama ninavyomnukuu: "Nimesikitishwa na taarifa za matukio ya risasi zilizotokea Mboko usiku wa kuamkia leo Jumamosi Juni tariki 22 hadi Jumapili Juni tariki 23 mwaka 2024 kusababisha vifo vya wananchi wenzetu watatu, kujeruhiwa na kingine kifo cha kusikitisha zaidi, kifo cha Mwami Charles Sadi Omar Simbi, chifu wa kikundi la Babungwe Kaskazini. Ninaomba mamlaka ya mahakama ya mkoa wa 33 wa kijeshi kuanzisha uchunguzi ili wahalifu waadhibiwe," alisema Gavana Jean-Jacques Purusi. Mke wa Mwami Charles Nsimbi aliyeathirika amelazwa katika hospitali ya Nundu, vyanzo hivi vinaripoti.
Kwa zaidi ya miongo miwili, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekabiliwa na harakati wa kundi yenye silaha ya ndani na nje, hasa M23 inayoungwa mkono na Kigali na ukuaji wa waasi wa ADF MTM katika jimbo la Kivu Kaskazini. Hali hii inachangiwa na kukaliwa kwa sehemu ya jimbo la Kivu Kaskazini na waasi wa M23 na harakati za wanamgambo wa Mobondo katika eneo la magharibi mwa nchi. Wakati huo huo, mazungumzo ya amani yamekwama na mapigano makali yanaendelea katika nyanja kadhaa Mashariki mwa Jamhuri. Mchakato wa amani wa Luanda na Nairobi hausongi mbele tena. Felix Tshisekedi na Paul Kagame bado hawajaelewana baada ya kila mmoja kuchukua nafasi ya waziri wake wa mambo ya nje. Wakati huo huo, M23 inaendelea na upanuzi wake na kutangaza uteuzi wa mratibu na naibu wa mratibu kwa uwakilishi wa harakati ya Machi 23. Ghasia zinazohusishwa na wapiganaji wa ADF zinaongezeka katika eneo la Lubero, Kivu Kaskazini. Takriban vifo 14 viliripotiwa na mamlaka za mitaa Jumapili hii katika kijiji cha Kiakanda katika sekta ya Bapere. Waathiriwa ambao wengi wao walikuwa vijana walikatwa vichwa Ijumaa iliyopita mchana. Maelezo kamili ni katika ripoti hii.
Ghasia zinazohusishwa na wapiganaji wa ADF zinaongezeka katika eneo la Lubero, Kivu Kaskazini. Takriban vifo 14 viliripotiwa na mamlaka za mitaa Jumapili hii katika kijiji cha Kiaanda katika sekta ya Bapere. Waathiriwa ambao wengi wao walikuwa vijana walikatwa vichwa Ijumaa iliyopita mchana. Waasi wa ADF walifika katika kijiji kupitia njia. Waliwakusanya watu wa Kaanda kabla ya kuanza kuwaua. Baadhi ya waathiriwa waliofungwa hata kabla ya kuuawa kwa mapanga. Miili hiyo bado iko eneo la mkasa kwa sababu adui bado yuko eneo hilo. Tunasubiri eneo liwe salama ili kutuma timu huko, Masere Sivikunulu, mkuu wa sekta ya Bapere, anaeleza. Taarifa hizo pia zimethibitishwa na msimamizi wa kijeshi wa Lubero ambaye anaashiria kuwa washambuliaji hao walipita maeneo ya jeshi ili kushambulia raia. Magaidi wa ADF walipita jeshi ambalo lilikuwa bado katika kijiji cha Kambau. Waliua watu 14 katika kijiji jirani cha Kianda. Waasiriwa waliopatikana katikati mwa kijiji na kisha kuchinjwa na waasi hawa, anasema Kanali Alain Kiwewa. Anasema Kanali Alain Kiwewa, msemaji wa eneo la Lubero. Shambulio hili ni la 10 kurekodiwa katika eneo hilo baada ya lile lililogharimu maisha ya watu 42 mwanzoni mwa Juni katika kijiji cha Makengo bado katika eneo la Lubero. Baada ya Beni, Irumu na Mambasa, Lubero inakuwa eneo la 4 ambapo ADF inafanya kazi, eneo ambalo hadi sasa lilizingatiwa kuwa eneo la amani katika Kivu Kaskazini licha ya kuwepo kwa wanamgambo wengi wa ndani, lakini ambalo leo linatishiwa kaskazini na ADF na kusini na M23.
Ituri. Zaidi ya watu 20 wameuawa wakiwemo wanajeshi wakati wa shambulizi la Codeco katika vijiji kadhaa ndani ya sekta ya Banyali Kilo tarafani Djugu mkoani Ituri. Na moja kwa moja tukijielekeza huko Minova, mpenzi msikilizaji, ni kueleze kwamba watoto wawili walifariki dunia katika mlipuko wa guruneti wikendi iliyopita Juni 22 huko Ruchunda katika eneo la Minova mkoani Kivu Kusini. Hii leo tunachambua ziara ya waziri wa Ubelgiji nchini DRC ambapo alifanya mazungumzo na rais wa DRC. Ni masuala gani waliogusia katika mazungumzo yao? Espoir Kilongo Itel anadondoa baada ya kufuatilia hilo swala.
Katika ziara rasmi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Jumamosi Juni 22, mkuu wa nchi Felix Tshisekedi alimpokea waziri wa nchi ya Ubelgiji Andre Flahaut. Watu hao wawili walipitia maswala kadhaa, hasa yale yanayohusiana na ushirikiano kati ya nchi hizo mbili. Uvamizi wa Rwanda dhidi ya DR Congo mashariki mwa nchi hiyo lilikuwa swala muhimu lililogusiwa katika mazungumzo yao. Kuhusu swala la uvamizi wa Rwanda, Andre Flahaut alilaani kuwepo kwa viwango viwili vya matumizi ya sheria za kimataifa, akiamini ni muhimu kubeba ujumbe ili Ulaya ichukulie swala hili kwa uzito la uvamizi wa nchi ya DRC na jirani yake wa Rwanda. Mashirika ya kiraia mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ziara ya waziri wa Ubelgiji kwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwao wamepokea namna hivi.
Belgique ni partenaire wetu na hakuna ubaya wao kutembelea, lakini mambo mengi ambayo ameongea ni mambo ambayo tumezoea, inakuwa kama vile chakula ya kila siku, na sio jambo kwetu ambayo tunaweza kukamatia kabisa kama jambo muhimu zaidi, kwa sababu sisi tunaelewa kama ingekuwa jambo muhimu tunawazia M23 leo kama ikwaki tena, na tunawazia kama maendeleo ya Kongo tayari mingekuwa ishakuwa zaidi. Lakini tatizo ni kwamba yanaongelewa, hatujue kwamba yale ambao wanatuambia sisi nje mkutoka iko tofauti na yale ambao wanaongea ndani wakati wanapopokelewa na rais. Na ndio kwa sababu sisi tumepana macho, lakini hatutegemei kitu kwa yale ambayo amesema. Hatutegemei kitu, tunaikamata kama mambo ya kawaida ambayo tayari tumezoea.
Mbele ya waandishi wa habari baada ya mkutano wake na Rais Felix Tshisekedi, waziri wa Ubelgiji alionyesha kuwa mazumuni ya ziara yake ni kuendelea kuonyesha uungwaji mkono wa Ubelgiji kwa DR Congo. Tamko hili la kuunga Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limekosolewa na baadhi ya raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Baguma akizungumza na Channel Africa ameonyesha namna vile Ubelgiji inatakiwa kufanya uhusiano wake na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Kama Ubelgiji yenyewe inakubaliana na kujiunga nasi pamoja ili kugombanisha Rwanda inayoongozwa na huyu Kagame ambaye ni adui mkubwa anayeyumbisha usalama wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ila kusema tu labda Ubelgiji ifike hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kuangalia namna gani ya kutafuta tuweze kuzungumza na Rwanda, hiyo kabisa tutakuwa tutegemei hata kitu kidogo, itakuwa haina maana hata moja. Sisi ni nchi kubwa na ni nchi ambayo ina mali mengi, kuna nchi nyingi, hasa hizo nchi nazo hazitaendelea kuchukua mali hapa Kongo kama kuna vurugu, kama kuna vita, na ndio maana kunatakiwa kuwe amani ili pia tuendelee kuwa na collaboration nzuri na nchi hizo.
Waziri huyu wa Ubelgiji alisisitiza kwamba ziara hii ya kikazi ni sehemu ya mwendelezo wa mafaili ambayo tayari imeanzishwa kati ya nchi hizo mbili, wakati huo ambapo DR Congo ina serikali mpya ambayo ina mpango mkubwa unaunganisha vipengele vyote vilivyotolewa na rais.
Mazungumuzo ni ya mzuri, lakini usalama watuletee usalama kupitia pande zote. Wala wanaokuwa na mizozo, mizozo itatuliwe na ile italeta usalama na italeta maendeleo ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Andre Flahaut alisisitiza juu ya ukweli kwamba ni muhimu kuwa na mahusiano mazuri kati ya wasimamizi wa nchi hizi mbili. Hata hivyo, kwa raia wengine wao wanadhani kwamba kwa wakati huu si muhimu Ubelgiji kutumia maneno bali ni kuona wakifanya matendo kwa nchi ya DRC ambayo inakabiliwa na matatizo ya kiusalama.
Naloomba kwa serikali ya Ubelgiji ikate misaada ambazo wanazipatia M23 na kusensibilize M23 iache kuiba mali ya Kongo na iache kukimbiza watu ndani za makao zao na kupora mali ya nchi na kubaka wamama na kuwaua vifo ambavyo havistahili. Wakiwasensibilize hivyo, amani itarejea Kongo.
Ziara ya waziri huyo wa Ubelgiji katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inakuja baada ya waziri mkuu Judith Suminwa Tuluka kuonyesha swala la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwenye programu za kwake kama kipaumbele.
Aksanti sana kwako Espoir Kilongo Itel na uchambuzi wako wa habari. Sasa ni wasaa wa magazeti.
Karibu wapenzi wasikilizaji kwenda nasi katika magazeti. Vyombo vya habari vilivyochapishwa Jumatatu hii Juni tariki 24 vinarejea kwenye uzinduzi wa kazi ya ujenzi wa barabara za pete za kusini mashariki na kusini magharibi katika jiji la Kinshasa. Kazi hii ya ujenzi wa barabara za pete Ilizinduliwa Jumamosi Juni tarehe 22 huko Mitendi na Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, linaripoti gazeti la Le Potentiel. Gazeti hilo linakumbusha kuwa ni matunda ya kwanza ya mkataba uliorekebishwa wa Sino Congo. Kwa Le Quotidien, ni njia ya kupita ili kupunguza msongamano katika mji mkuu kwa kuunganisha sehemu zake za kusini mashariki na kusini magharibi. Kilomita 63 barabara ya mzunguko ya Kinshasa itaondoka katika jiji la Mbundi kupitia njia ya msafara kabla ya kuelekea barabara ya kitaifa nambari 1 kupitia Badara, si mbali na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Ndjili. Kwa waziri wa miundombinu, kazi za umma na ujenzi mpya Alex Gisaro, kazi hii inafungua mfululizo wa miradi ya kisasa ya miundombinu, tafiti ambazo tayari zimefanyika kwa wengi au zinaendelea kwa wengine, linaongeza gazeti hilo. Kwa upande wake, Congo Nouveau limekwenda kuripoti barabara nyingine mbili za mzunguko zitajengwa katika awamu ya pili ya mradi ili kuunda kitanzi kamili kuzunguka jiji la Kinshasa. Lakini gazeti la Udaku linaonyesha kuwa kama sehemu ya mradi huu, waziri wa ITPR alitangaza kunyakua viwanja kadhaa vya kibinafsi vilivyoko kando ya njia ya barabara hii ya mzunguko. Mradi huu umeenea kwa muda wa miaka 3 kwa gharama ya dola milioni 300, limebainisha gazeti la Le Phare. Barabara hiyo ya pembezoni mara baada ya kuanzishwa itakuwa imesaidia kufikia malengo mahususi ikiwa ni pamoja na kupunguza gharama na nyakati za usafiri jijini, kuongeza wingi wa shughuli za kiuchumi katika eneo la mradi, kupunguza foleni za magari ili kuboresha ufanisi wa kiuchumi wa mji mkuu wa Kongo, pamoja na uboreshaji wa hali ya maisha ya wakazi wa eneo hilo kupitia upatikanaji bora wa huduma za msingi za kijamii, kwa maelezo kwa vyombo vya habari vya shirika la Kongo. Ujenzi wa barabara za pete, ufuatiliaji na udhibiti ni muhimu. Vichwa vya habari vya gazeti la La Tempete des Tropiques vimeandika. Kuanza kwa kazi ya ujenzi wa barabara za pete kulikaribishwa kwa shangwe, ikisubiri miradi mingine kote nchini chini ya mikataba iliyosasishwa ya China. Tunatumai kuwa wakati huu ndio utakuwa mwafaka wa kupunguza msongamano katika jiji la Kinshasa ambalo linazidi kukabiliwa na msongamano mkubwa wa magari. Lakini ni muhimu kufuatilia haswa kuhusiana na matumizi ya bahasha hili, limeshauri gazeti hilo la Udaku. Na huu ndiyo mwisho wa magazeti. Asante sana mabibi na mabwana mlioenda nasi kwenye foleni mwanzo hadi tamati.